Tukiwa tunaendelea siku ya leo bana, nataka tena nikukumbushe kwamba jina langu ni Boss Elvis. Kipindi hiki bana kina uzuri wake, maana yake ndio hivyo bana. Kipindi kinaitwa Je, huu ni Ungwana? Bana, nimekuwa nikijiuliza sana jamaa huyu ambaye anaitwa Melodies, kwa nini nampenda sana? Napenda sana kazi zake, napenda sana uimbaji wake, napenda kipaji chake. Akiwa kwenye kundi lake inaitwa jina la Black Eagle Band. Wimbo bana amemshirikisha Kayumba. Wimbo unaitwa Nipende. Nipende. Ukiangalia kwenye YouTube, wimbo ni mzuri sana kwa maana una video pia. Ndio utaona jinsi gani kwamba kijana anafanya vizuri sana. Na ndipo tunapokuja kwenye swala la Nipende. Kipindi kinaitwa Je, huu ni Ungwana? Leo tunagusa kidogo, tunataka tuguse watu, maanake tunataka kweli Red Pro Media iwe gumzo tena. Na ndio hivyo bwana, tutawagusa kwa sababu tunataka na sisi pia mtuguse. Lazima tuwaambie, tuwakausheni kidogo makaa, tuwapatieni kidogo makavu makavu. Hivi kwamba mjipange bana. Maana kuna vitu vingine vinakuwa vikiendana endana tu, lakini vinakuwa vinashangaza na watu wanaogopa kuvizungumzia katika sababu moja au nyingine. Kwa hiyo ili kulitambua hilo, ndio maana tumekuja na kipindi ambacho kinaitwa ni Je, huu ni Ungwana? Kama kawaida tunaanzaga na story. Hivi kwamba mtuelewe tunataka kuzungumzia nini. Naitwa tena Boss Elvis. Kwa wale ambao kidogo wanataka kujua, nacheka. Katika mahusiano yake ambayo ilipita, baada ya kuumizwa sana, kuteswa sana na mume wake ambaye walikuwa wanapendana sana, alikuwa anampenda sana. Mwanadada huyo aliamua kushindwa kujua nini atafanya baada ya mume wake kuondoka na kumwacha, na akawa ameenda Afrika kwa ajili ya kuoa mwanamke mwingine, na ni baada ya kwamba alikuwa ameshamzalisha watoto watatu. Imagine kwamba mwanaume unaenda kuoa huku ukiwa umemwacha yule mwanamke na ujauzito. Maumivu ambayo mwanamke huyo aliyapitia ilikuwa ni makubwa mno. Makubwa makubwa mno. Watoto wote watatu waliwazaa na yule yule mwanaume mmoja. Hajawahi kucheat, hajawahi kwenda nje. Alichokuwa na kijua ni kwamba huyu ndo mume wangu ambaye ni mume kabisa. Na licha ya kwamba mambo kidogo yalikuwa separate, kwamba mume alikuwa anaishi kidogo sehemu nyingine tofauti na mwanamke, lakini bado walikuwa kwenye process ya kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja. Unajua hizi mambo kidogo ya watu kuja huku kwenye hizi nchi za wenzetu, tunakuwa tukipitia mambo mengi sana ambayo imekuwa ikitupelekea kwamba situation za hapa na pale zilikuwa zinatokea, lakini mapenzi yao yalikuwa moto na mume wake, yani maana yake yule mwanamke alijua kwamba huyu ndo mume wangu kabisa wa kufa na kuzikana. Lakini ndio hivyo bana, isiokuwa riziki hailiki, ikapelekea kwamba yule mwanamke akawa ameachwa na yule mwanaume, na mwanaume kabisa akawa ameenda na kumchukua mwanamke mwingine. Na ndipo alipomwambia mke wake yule ambaye alikuwa naye kabla kwamba bana, wewe inabidi uingie kwenye mahusiano mengine, sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Na akamwambia inabidi wewe uolewe, kama utaolewa, manake mimi kamwe na haiwezekani kwamba nitakurudia. Mwanamke ni mzuri, ana sura nzuri, ana shape nzuri, ana kila mwonekano wa kuitwa mwanamke. Wow. How can you do this? How can you do this? Na kwa ripoti ya watu ambao kidogo ndio hivyo watu kinywa zao zinakuwa zikiongea, walizungumza kwamba yule mwanaume hata kwamba ndio hivyo alimwacha yule mwanamke mzuri mrembo, lakini hata vile mwanamke ambaye alienda kumchukua hajawahi kuingilia hata nusu ya robo, hata nusu ya yani hata nusu ya uzuri wa mwanamke ambaye yule mwanaume alikuwa naye. Yani mwanamke huyo ambaye ameachwa ni mzuri, ana shepu, ana kila kitu kizuri. Wow. Sio mada ya leo. Ni mdomo tu umekwaruza. Twende kwenye mada ya leo. Manake tukifanya kwamba hiyo iko mada ya leo, itabidi tujiulize kwamba nini ilitokea? Kwa nini mwanamke mzuri unaweza kuachwa? Basi bana, basi nini? Tutazungumza wakati mwingine.
Basi mada ya leo ni kwamba bana, ndio hivyo, licha ya kuwa maumivu aliyokuwa nayo sana, wanaume nao pia waliendelea kujitokeza, kwa maana kila mtu alikuwa anamjua kwamba bana huyu mwanamke ni mzuri. Licha ya kuwa ndio hivyo alikuwa kwenye mahusiano, lakini kila mtu alikuwa anammezea mezea mate. I mean, sio kila mtu, badala yake wengi wao walikuwa wanammezea mate mwanamke huyo na kuhisi kwamba I wish kwamba huyu angekuwa wangu. Kwa kila waliposikia kwamba bana, unajua nini? Yule mwanamke bana saizi ni single. Yule mume ameondoka. Hehe, amkeni amkeni jamani Twende huko. Basi watu wenye nguvu zao wakawa wanakuja na request hapa na pale, nakupenda, nakutaka, nitakuoa, nakuhitaji, mimi sitokutesa, mimi sitokuumiza, mimi nitakulinda kama yai, nitakulinda kama asali, wewe ni asali mzuri mzuri wa baba baba baba. Inasemekana kwamba mwanamke amekataa mahusiano zaidi ya 100. Amewakataa wanaume zaidi ya 100. Amewakataa wanaume zaidi ya ngapi? 100. Yaani alikuwa ni huyu anakuja leo, huyu mwingine anakuja kesho, au labda huyu anakuja asubuhi, mchana, jioni mwingine. Basi ndio hivyo wakawa wanapishana pishana hivyo, lakini wote walikuwa wanaenda na no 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 no. Mama naye pia akawa anakereka. Watu nao pia pembeni wakawa wanakereka kwamba bana, unajua nini? Stress ulizonazo kutokana na mahusiano yako yaliyopita, ni lazima uingie katika mahusiano mapya. Huwezi kuendelea hivi. Mume wako amesha move on. You need to do the same. Unatakiwa ku move on. Mwanamke akawa anasikiliza kama vile asikii, akawa anaangalia jinsi ya kufanya, akawa anashindwa kupata majibu, akawa anashindwa kufanya maamuzi kutokana na kwamba alikuwa anampenda sana yule mwanamke, alimpenda kweli. Pole pole, it is what it is, yanatokea. Lakini baada ya yote, pamoja na yote, ni kama vile kidogo sauti zile ambazo zilikuwa zikimwambia kwamba you need to move on zikaa kidogo zinamuingia, licha kuwa kila aliyekuwa anajitokeza aliona kama labda kidogo hajakuwa serious. Mwisho siku wakawa wanapigwa block, wakapigwa no, wakapigwa negative, kwamba positive hapa hapana, hutokubaliwa, hutoingia. Lakini ndio hivyo bana, iso yani kama vile jinsi tunavyojua mke mwema anatoka kwa Mungu, labda pia mume mwema anatoka kwa Mungu, lakini ni jitihada zako pia. Ukimpata unamlindaje? Kijana mmoja machachari mwenye nguvu zake, handsome, handsome boy akajitokeza. Licha ya kuwa ndo hivyo bana, kama kawaida ilifika muda mwanamke yule alikuwa tena angalii sura, angalii nini. Yaani yote anajitokeza anapigwa block, anapigwa no, negative. Hapana, sikutaki. Hata kama wewe ni mzuri namna gani, wengi wao ilibidi kwamba wakuwa wanakataliwa hata kama pasina kuchunguzwa. Lakini kijana baada ya kwamba alionyesha kidogo yuko serious zaidi, baada ya kushirikisha kidogo watu wawili watatu, basi mwanamke akaanza kumsikiliza katika sikio la nje nje. Kijana akashauriwa, yule mwanamke bana yupo kwenye stress nyingi sana za mahusiano yake yaliyopita. Kwa hiyo nenda naye polepole. Nenda naye polepole kama kule unampenda. Nataka tena niwakumbusheni kwamba wimbo unaitwa Nipende. Kama kweli unampenda, nataka umsikilize wimbo wao Nipende. Black Eagle Band akimshirikisha Kayumba. Tunazungumzia swala la Nipende hapa. Kijana akasikiliza, akaahidi kweli kwamba bana mimi nitaenda naye vizuri sana. Nimeshaelewa maumivu yake, mimi nampenda kweli. Basi lakini pia akashauriwa kwamba unajua huyu mwanamke unamkuta na watoto watatu. Yes, nampenda, nitakuwa nao. Wale watoto ni watalinda kama watoto wangu. Okay. It's all good. It's all poa. Ikumbuke kwamba huyu kijana hajazaa, hajawahi kuzaa, hajawahi kuwa kwenye mahusiano labda ya mwanamke ambaye, yani hajawahi kuwa na mwanamke ambaye ana watoto au ana mtoto. Hau mwenyewe hajawahi kuwa na mtoto. Lakini mzigo kidogo wa kusema kwamba atamchukua mwanamke ambaye ana watoto watatu ikawa na washangaza wengi, lakini tukawa tumesema kwamba, au watu wakawa wanasema kwamba inawezekana ataweza. Basi mahusiano yakawa yameanza, sheri, baby, sweetie, honey zikafuatia. Baada ya kwamba mwanamke alifikia kutoa ndio, akatoa ni yes, ambayo ilikuwa inakosekana kwa wanaume zaidi ya 100 ambao walikuwa wametangulia, waliondoka bila kupewa yes, bila kupewa I'm okay.
Yes, I'm ready. Nakupenda pia, nitakuwa pamoja na wewe. Walikosa wanaume zaidi ya 100, lakini kijana mmoja ambaye ndio hivyo handsome boy mwenye bahati zake akapata nafasi ya kupewa ndio, ya kupewa yes, ya kupewa karibu, na ndipo kijana akawa anapata nafasi pia ya kufika nyumbani, kwa maana alionyesha kweli kwamba yupo serious. Yupo serious kwenye mahusiano, Mahusiano ambayo anataka kuyafanya akuwe serious. Basi palipo na maneno mengi, palipo na nguvu nyingi sana za mahusiano, maneno pia yakosi. Sijui kama ni shetani, sijui ni nini, Basi mambo yakawa yanaingiliana ingiliana. Zile warning ambazo kijana alipewa na akawa ready kwamba nitazivumilia zikaanza kufanya kazi. Ni kama vile mbuzi unapokuwa unaanza kucheua chakula ambacho umeshakimeza, kwamba umekimeza, lakini mwisho siku unaanza kucheua tena hivi kwamba utafuni vizuri. Katika kucheua cheua likaja swala la watoto. Watoto watatu. Wazazi nao pia, au labda watu wa pembeni wakawa wanashauria, kweli wewe upo tayari kweli kumuoa mwanamke ambaye ana watoto watatu na wakati wewe hujawahi kumzaa hata mmoja? Maswali maswali na majibu yakawa mengi. Sijui nani akawa anamshauri vitu kama hivyo. Watu wa pembeni, wazazi au nani? Lakini mwanamke pamoja na kwamba alikuwa ameingia kwenye hayo mahusiano, bado stress zilikuwa nyingi mno. Zilikuwa zimemfanya mwanamke huyo akonde, akawa anakonda kabisa. Ule urembo wake ambao watu walikuwa wanaujua ni kama vile ulikuwa umepotea kutokana na kwamba mwanamke alikuwa kwenye mawazo mengi, akawa anakonda sana. Na watu wa kusema sijui kwamba bana ndio hivyo. Kuna watu wengine wanaonaga ukimwi kupitia macho, wakawa wanazungumzia kwamba huyu mwanamke ana ukimwi na ndio maana aliachwa na mume wake, kwamba ana ukimwi. Wow, kwa sababu ni kweli kwamba kila mtu alipata kujiuliza kwamba bana, kwa nini mume aliondoka? Na wale ambao ndio hivyo wanapozungumzaga habari lazima waweke tomati na vitunguu na chumvi na mafuta ya olive oil. Mafuta mazuri. Wakawa wameenda mbali na kuzungumzia swala la ukimwi, likawa limekuja likateka nafasi na likamwingia kijana kwenye masikio. Sijui kama ndo nini hii hapa, Ukaanza, yani akaanza kama vile kuwasikiliza. Hivi ukimwi unapimwaga kwenye macho au ni kwenye vipimo kabisa hospitalini? Na yule aliye na ukimwi, Manake kwamba ukikutana naye si ndio hivyo mwanamume pia ana ukimwi jamani? Je, mume alitangaza kwamba ana ukimwi yeye? Basi ndio hivyo, yakawa ameanza mambo mengi sana. Oh baby, nahisi kwamba tukiwa pamoja itabidi kwamba waache watoto nyumbani wakakaa na bibi yao, kwa sababu tuje kuanzisha mambo mapya. Kumbuka unamwambia ni mwanamke yule ambaye ndo ana stress. The only thing ambayo anaiona kwenye macho yake ni watoto wake, kwamba umwambie tena watoto wake kwamba awaache. Baba ameshawaacha watoto, alafu na mama naye pia awaache watoto kwa bibi, hivi kwamba ndio muende mkaanzishe maisha mengine, maisha ya furaha. Na yote ni kutokana na kwamba kijana kuna kuwa na vitu ambavyo vinacheza katika kichwa chake, kwamba unajua wewe nini, yule mwanamke bana, wewe hujawahi kuzaa, inabidi kwamba muanzishe mahusiano yenu, mahusiano yenu yaanze upya, yaanze mwanzo, waache watoto pale kwa bibi, halafu kija huku mnaanza kuzaa upya. Sijui kwamba hii ndio inafanya kwamba wale watoto wasionekane, wasihesabiwe, I don't know. Lakini je, huu ni ungwana? Ikawa moja ya sababu kubwa ya watu kuzungumza tena na tena usiku na usiku. Baby, I can't leave my child. I can't leave my children here. Siwezi kuacha watoto wangu. Watoto wangu nawapenda. The only thing ambao faraja pekee wanayo saizi ni mimi. Na kitu pekee ambacho kinaweza kinifanya niendelee kusimama imara ni watoto wangu. Siwezi kuacha watoto wangu kwa sababu nataka kuingia kwenye mahusiano yako. Na pia nipo tayari kubaki hivi ili ni mradi niendelee kulinda watoto. You know baby, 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 baby. Manake baby baby zikawa nyingi, lakini ndio hivyo mwanamke akanang'ang'ania swala la kuwa na watoto, kwa maana hakuona sababu ya kuacha watoto kwa bibi. Lakini pia upande mwingine wa pili, yule kijana akawa anaenda upande mwingine pia kuanza kuangalia angalia vya kuangalia na kusikiliza.
Haiza kudadisi dadisi. Nasikia kwamba yule mwanamke ameachwa na mume wake kwa sababu ana ukimwi. Watu nao bana wasiokuwaga na jambo, yule yule aliweka tomati na vitunguu, basi akaweka pia na tomati ndani ya nyingine na vitunguu, hivi kwamba habari ilipomrudia mwanamke ikarudiwa ikiwa imejazwa vizuri tomati na vitunguu, kuliko kwamba ionekane kwamba bana huyu kijana alikuwa anaenda kudadisi, ikaonekana kwamba huyu kijana ndo anaenda kusambaza taarifa kwamba bana nini, unajua nini namtongoza yule mwanamke, lakini yule mwanamke ana ukimwi. Ndio kwa maana pia sitaki kuendelea naye sana kwa sababu ana ukimwi. Wimbo unaitwa Nipende. Nasema tena wimbo unaitwa Nipende. Black Eagle Band amemshirikisha Kayumba. Basi maneno yakawa mengi, maneno yakawa ya maujinga ujinga ndani, maneno yakawa yenye kukera. Mwisho siku ikakuwa ni kama vile mwendelezo wa stress. Mwanamke alitegemea kwamba atapata comfort, atapata faraja. Faraja ikageuka kwamba ni maumivu zidi ya maumivu. Mahusiano yake mapya akashindwa kuyafurahia. Hata mwanaume naye pia akashindwa kufurahia mahusiano, licha kuwa alikuwa aliahidi kwamba atakuwa tayari kuvumilia kila kitu. Mwanamke amekonda kwa ajili ya stress za kuachwa na mume wake wa kwanza, lakini pia kwa huyu mwanamume wa pili akaanza kuaminisha kwamba ni ukimwi. Mwanamke amemkuta kwamba ndio hivyo, mwanaume amemkuta mwanamke akiwa na watoto watatu, lakini maneno ya watu nao pia yakaanza kumwaminisha kwamba anatakiwa amchukue mwanamke tu na si watoto. Mtoto wa tatu bado ni mdogo sana. Nilisema kwamba mume wake alimuacha akiwa mjamzito, kwa maana kutokana na hivyo mtoto bado ni mdogo. Lakini ndio hivyo, mwanaume naye pia ameanza kuja na sheria kwamba inabidi nini umwache, waache watoto wote. Maumivu ambayo mzazi ni mzazi pekee anayeweza kujua maumivu hayo, kuwaacha watoto wako kwa sababu ya kuingia kwenye mahusiano mengine. Je, huu ni ungwana? Unawezaje kufanya hivi? Unawezaje kumshawishi mwanamke afanye hivi ambaye amepitia maumivu ya kuachwa? Watoto waendeleza kuishi bila baba na mama eti tu kwa sababu mahusiano yameshindwa kwenda vizuri. Baba ameshaondoka, mama naye pia aondoke, wale watoto watakuweje na mapenzi japo hata wazazi wao? Kuna msemo ambao unasemaga kwamba ukipenda boga unatakiwa upende na ua lake pia. Wewe unaanzaje sasa kupenda boga pekee tu mwisho siku kuacha ua? Wanaume, huu ni ungwana. Ukienda kumpenda mwanamke, mpende na kila kitu chake alichonacho. Na kama hupendi mwanamke ambaye amezaa, wapo wanawake pia ambao hawajazaa. Sio mbaya. Najiulizaga sana moyo. Moyo una nini? Wakati mwingine unaweza kumpenda mwanamke ambaye jamii itamzungumzia mabaya, lakini moyo umeshapenda. Kwa nini upendi kusikiliza moyo wako? Moyo ikishapenda, umeshampenda, ndio hivyo, mwanamke ana watoto. Kwa nini usitamani kujua maana ya kupenda? Usitake kujua maana ya kupenda? Basi mahusiano yakawa yameingia dosari na akawa anapelekea kwamba yule mwanaume naye pia akakuwa kati ya wale wanaume 100, zaidi ya wale wanaume 100 ambao walipewa no. Licha kwa huyu alikuwa amepewa yes, lakini kama imegeuka yes na kuwa no kwa sababu tu ya kushindwa ku maintain, ya kushindwa ya kuhandle, ya kushindwa kumudu maneno ya watu. Maneno ya watu. Upande mwingine nataka niangalie faida ya watoto hapa Marekani. Watoto wanasomeshwa bure, watoto wana huduma Medicaid, kwamba hata wakiumwa hospitalini utawapeleka wanatibiwa kwa bure. Watoto wanayo food stamp, ni kadi ambayo wanakuwa wakipewa chakula, hivi kwamba watu mnamudi Unless kwamba labda wazazi mnatumikia pesa nyingi mno. Lakini vile vile pia watoto katika mwaka mwisho wa mwaka inategemeana na pesa ambazo mmezitumikia, kunakuwa na ile kunakuwa na tax return. Watu mnakuwa mnajaza tax na vile vile pia mnapata pesa kidogo ambayo inaweza ikawamudu. Wengi wamekuwa wakifanya mabadiliko mengi sana, hasa watu ambao wana familia wanafanya mabadiliko makubwa kwa sababu tu ya kuwa na watoto. Ni kama vile jamaa alikuwa ameogota asali, alikuwa ameogota dhahabu, alikuwa ameogota diamond, alimasi. Manake unajua diamond siku hizi tukisema diamond watu wanaanza wanaelekezea msanii kuliko kufikiria kwamba diamond pia ni mali. Naitwa Boss Elvis. Kuna madhara gani ya kuishi na watoto hapa Marekani? Mimi sijawahi kuyaona hayo madhara. Zaidi ya kwamba pia ukiwalea vizuri wanakuheshimu wewe kama vile baba. Mwisho siku Mungu anakuangalia, anakuona na utapata faida. Kuna wachache ndio ambao wanakuwa wakifanya vituko kwa sababu labda ni baba wa kambo, lakini wengi wao pia wanakuwa wakilinda, wakijiheshimu, wakijua kwamba bana huyu baba alitulinda bado tukiwa watoto wadogo. Na malezi mazuri yanaweza yakapelekea kwamba mwisho siku kachukuliwa watu kama kabisa wewe ni baba. Kwani baba ni lazima kwamba DNA yako imatch? Unaweza kuwa baba hata kama si wewe ndiye ambaye ulikutana na yule mwanamke na kumpata yule mtoto. Kwa sababu unajua wanasemaga pia watu wangwana wanasemaga kwamba kazi si kuzaa, kazi ni kulea. Ikaniuma, ikaniumiza, ikanishangaza, ikanisikitisha, ikanifanya nijiulize maswali mengi kwamba mwanaume ulikuwa unawaza nini wewe? Mbona haya yote uliyaona hata kabla hujaingia kwenye mahusiano? Ulijua kwamba huyu mwanamke ana watoto watatu. Ulijua kwamba huyu mwanamke anapitia stress, na palipo na stress ni lazima mambo ya kukonda yanakuwepo. Kwa maana mtu anakuwa anashindwa hata kula, anakuwa anashindwa kupata usingizi, mawazo yanakuwa ni mengi, muda mwingi anatumia kwa ajili ya kulia kuliko kucheka. Mwili tawezaje kumudu? Calories zinatakiwa ziingie mwilini hivi kwamba aendelee kumaintain. Calories zinapokuwa ndogo kutokana na kwamba anakula kwa haba haba, kwa wafifu, basi ndio hivyo mwili nao pia unaendelea kukonda kwa sababu kuingiza inashindwa kuingiza vitu, na ndio chanzo ya kukonda. Tujifunze sana kutongoza. Tujifunze sana kutongoza jamani. Wakati mwingine tunapotongoza tusiwe na mdomo mkubwa, tusiwe na mdomo mpana. Tujue jinsi ya kuhendo, ya kumiliki, ndio hivyo, ya kumiliki maneno yetu. Maneno mengi, palipo na maneno mengi hapakosi hasara. Kuna methali ambayo ilizungumza hivyo katika Biblia, palipo na maneno mengi hapakosi kasoro. Ukienda hapa, oh sheri, nasikia mpenzi wangu hivi na hivi. Ukienda pale, ona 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 ona. Oh, ukienda pale, ona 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 ona. Wale wale wanaokusikiliza ukiwa unazungumza ndo wale pia ambao wanarudisha habari huku, na mwisho siku anaporudisha, anapokuwa ni mtu wa tatu, hajawahi kuzungumza habari vile vile jinsi ilivyokuwa. Never ever. Tujifunze sana kutongoza jamani. Tujifunze sana. Kuna furaha na kuna faida katika kila njia, ili mradi tu Mungu akuwe amebariki. Sio lazima kwamba upende mwanamke ambaye hana watoto. Sio lazima. Wakati mwingine unaweza ukapende mwanamke ambaye hana watoto na akakuvuruga sana. Tena sana. Lakini ndio hivyo, unaweza kumpenda mwanamke ambaye ana watoto, lakini kutokana na kwamba ameshajifunza vitu vingi, akajua jinsi gani ya kumudu, ya kukuvumilia, na maisha ikawa yanasogea mbele. Tunayaona sana haya mambo yakitokea.
Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, na yetu kwa mara ya tatu jamani. Haya, nimeshagusa sana kwa mwanaume, nataka tuzungumze kwa mwanamke. Mwanamke. Mama. Mama wewe. Hebu sikiliza sauti ya Boss Elvis. Kidogo nataka niongee na wewe. Katika moyo wako unaona kabisa tena kuna moyo, hakuna chumba ya kumsamehe kabisa huyu mwanaume hivi kwamba umuingize, kwa maana kweli ni kwamba atakuwa amejutia, atakuwa na maumivu mengi ambayo saizi anayapitia, na kweli anajiuliza kwamba bana, kwa nini nimefanya hivi? Kwa maana habari za mbalimbali pia nimeangalia, nimesikia kwamba mwanaume pia bado anatamani kurudi kwenye mahusiano. Labda amejifunza makosa yake yote ambayo alikuwa nayo. Ikumbuke kwamba huyu mwanaume alikuwa tayari kwamba yupo tayari kuishi na wale watoto hata kabla. Labda amejirudia jamani. Unaonaje ukimsamehe? Tafadhali, eh? Unaonaje ukimsamehe? Na kuomba, unaonaje ukimsamehe? Nataka kabla bado hatujamaliza ujumbe, tumsikilize basi, tusikilize wimbo wenyewe kwanza wanipende. Maanake bado ni swala la watu kupendana pendana hapa. Nataka watu wapendane kweli jamani, eh?
Oh la la la, maji kwa mtungi mama, kwako nimetuama, wewe ni fundi sana, chondo sijachanganya aye, nionyeshe maringo, upendo wako ndo taa yangu, taratibu mwendo, usijiumiza roho yangu, sali tamu, oh baby, koleza, ainishi hamu, kuwa nawe umeniweza, kama ndege wendo tausi waniburudisha, au nikinai wenipende mwali, nikubembeleze, nipende mwali, nikudekeze, nipende mwali, nikubembeleze, nipende mwali, nikudekeze, kama umenishika shika, cheze pata pote hapo, cheze pata pote hapo, cheze pata pote hapo, cheze pata pote hapo.
Wa tumbo la joto mama, ukisema unanimwaga, sijokosa mwana maji ya moto kawa mavagavaga. Si unajua damu za wabongo, ukinipenda mimi watazusha mambo ya uongo, unipige chini, fute chozi na matongo tongo, ukiwa na mimi nipe machakula cha ubongo kwa nyama ya ulimi, wenipende mwali nikubembeleze, pende mwali nikudekeze, wenipende mwali nikubembeleze, pende mwali nikudekeze. Kama umenishika shika, nisicheze pata potea po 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 po, cheze pata potea po, nisicheze pata potea po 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 po, cheze pata potea po.
Nilisema kwamba mambo yapo huko, eh? Huku nikiwa nataka kumaliza ukurasa huu, eh? Hivi kwamba tuende kwenye mada nyingine, eh? Maanake leo bana nina mambo mengi ya kuzungumza katika kipindi hiki cha Ungwana.
Tunataka kurekebisha, tunasema hivi kwamba tuangalie jinsi gani ya kurekebisha. Hatujazungumza hayo yote kwa sababu ya kutaka kupatia dada sheria ya kuendelea kubaki single. Hakuna maana ya kuendelea kubaki single. Hata wale ambao uliwakataa zaidi ya wanaume 100, sio lazima uendelee kuwakataa wanaume tena na tena na tena na tena. Inawezekana huyu ambaye alipata yes alikuwa ametumwa na Mungu. Ndio tunaamini hivyo. Watu kugombana na kukwazana katika hali moja au nyingine ni jambo la kawaida. Nachotaka kuomba dada, tafadhali angalia ni jinsi gani kwamba unaweza kaboreshe hili swala tena kwa kulipatia sikio kwa wakati mwingine, hivi kwamba mambo kidogo tena yarudi. Najua kuna msemo ambao anasema kwamba usiposikiliza la mkuu, no, usipofunzwa na wazazi utafunzwa na walimwengu. Lakini ndio hivyo vile vile pia inawezekana kwamba na walimwengu nao pia wakawa na jambo moja nzuri la kukufanya kidogo ufikirie, mimi ni mlimwengu. Kati ya wale walimwengu ambao uliwasikia duniani wapo, basi mimi ni mmoja wao. Mimi ni mlimwengu bana. Basi nikatae, nakubali. Maana mimi si ndugu, si rafiki, si chochote. Jukumu langu mimi ni kubaki kama mlimwengu tu. Ndio hivyo bana, inabidi kidogo na kuomba usikilize basi sauti ya walimwengu. Kwa maana ndio upo huko kwa walimwengu utanikuta mimi Kusikiliza mlimwengu bana, kwamba inawezekana mambo yanatokeaga katika mahusiano. Sio lazima kuendelea kuwakataa watu wote. Badala yake angalia tena jinsi gani kwamba mnaweza mkarekebishe. Na hizi taarifa tulizipata pata kutokana na kwamba walimwengu nao pia wanakuwa na mengi ya kuongea. Katika maana gani namaanisha? Ukweli 100% mnaujua ninyi wenyewe. Ndio maana pia kuna msemo ambao wanasema kwamba wanandoa wakigombana shikeni jembe mkalime. Tunajua kweli kwamba jukumu letu ni tungeshika jembe tukalime. Lakini bana mama, huku hatuna mashamba. Kwa hiyo bana kutokana na kwamba hatuna shamba, basi tunataka tutumie tu fursa hii bana na sisi pia tufungue mdomo wetu kwamba ni furaha yetu basi tukiona kwamba bana mnarudiana hivi, kwamba wale walimwengu wenzangu nao pia ambao walikuwa na mdomo wao ambao wanachongoa kwa kwenda kutaka kusema tu kwamba labda msigue pamoja, labda nao pia ndio hivyo wakafungisha midomo pale watakapojikuta kwamba da aisee, pamoja na kwamba huyu dada tulimwambia hayo yote, lakini bado anamngangania yule jamaa. Kwani yule jamaa ana nini? Yule jamaa kwani ana nini? Tunapendaga kujua vitu visivyotuhusu, lakini ndio hivyo, ukweli ni kwamba kuna wale ambao watafurahi kwa sababu mmeachana, lakini vile vile pia kuna wale ambao watafurahi wakiona kwamba mnaendelea kwa pamoja. So mama, kuna furaha katika kuendelea kuvumiliana, lakini hakuna furaha katika kutengana. Ndio hivyo bana. Unajua sio rahisi sana pia kwa mwanaume kujitokeza ambaye anaweza kuwa yuko serious kama vile huyu mwanaume alivyo. Ni shetani tu, wakati mwingine pia anakuwa anatawala vitu, anakuwa anatawala vichwa jamani. Mdomo wangu na huu bana. Ukiongea sana unakoseaga. Lakini pia ujumbe ambao nataka niupeleke ni kwamba wazazi au majirani na marafiki, msio mkiingilia sana mahusiano ya watu marafiki zenu. Yaani wewe kama vile rafiki ukiona mpenzi wako naye pia amependana bana, lengo lako si kutaka kusema bana tu hawa watu waachane. Wakati mwingine inabidi wapatie support hivi kwamba waendelee. Na upande pia marafiki, ndugu, wazazi, waache watoto kwanza watumie fursa yao kujuana, kupendana, kuzoeana, kuelewana. Tunajua kweli kwamba kawaida ni kwamba inabidi mwanamke akutwe akiwa hana watoto. Lakini wakati palipo mapenzi bana, kuna wakati mwingine mapenzi yanakuwa ni kama vile anapazia kwenye uso. Yaani mapenzi ni habari nyingine jamani. Ni habari nyingine. Unaweza kumpenda mwanamke hata ana watoto 10 na ukajihisi kwamba huyu ndo wa kwangu. Sio mbaya, licha kwa watu watasema, lakini ukweli ni kwamba palipo na mapenzi ni nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo jamani, tupunguze kidogo Tupunguze kidogo. Kwani bana mambo mangapi mpaka mnataka ndo hivyo kwamba yatokee? Nisiongee sana maana hata hivyo nimeshaongea sana.
Na imani kwamba ujumbe umefika kwa walengwa kabisa na wataufanyia kazi. Ni matumaini yangu kwamba mambo yatakuwa mazuri hivi kwamba muendelee kupendana tena. Naitwa Boss Elvis, kwa wakati mwingine tutazidi kukutana jamani.